Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 21 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza hapa mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuwekwa kunako channel hii. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza hilo neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwana Sport, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari Leo, gazeti la Wamachinga, lakini pia gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Uhuru ukweli daima, pamoja na gazeti la Taifa Tanzania, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra, lakini lipo gazeti la Majira na gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ambazo zimeweza kulipamba hili gazeti. Namuona mchezaji au nyota wa kikosi cha Young Africans pamoja na nyota wa kikosi cha Singida Big Stars yupo hapa, Bruno Gomes da Rosa pamoja na Meddie Kagere kwa upande wa kikosi cha Singida Big Stars, lakini pia yupo Kennedy Msonda na Fiston Kalala Mayele Predator kunako kikosi cha Young Africans. Ni katika kuelekea mchezo wa hatua ya nusu fainali ambao utachezwa leo hii Jumapili ya Mei 21 kunako uwanja wa Liti huko mkoani Singida ambako Young Africans anakaribishwa na Singida Big Stars katika uwanja huo kuweza kutafuta timu moja ambayo itaweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation, moja kwa moja kwenda kuungana na Azam FC ambaye amekwisha kutangulia kunako hatua ya fainali. Na habari hii inasema show ipo huku Singida, moto unawaka tambo kila kona, ni Yanga Afrika dhidi ya Singida Big Stars. Wengi waipa Yanga ushindi kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kunako michuano ya kimataifa Singida Big Stars watamba kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi mbele ya miamba hiyo ya soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kunako ukurasa 6, ukurasa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Yanga watua na mikwara mizito kusaka rekodi kunako michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation huko Singida. Ni habari ambayo tumekwisha kukusogezea. Gazeti la Mwanaspoti linadokeza vikosi vya timu zote mbili kuelekea katika mchezo huu wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation, ambako tukianza na kikosi cha timu ya Yanga Sport Club, naona hapa ameweza kuanza na Metacha Mnata gorini, lakini yupo Shabani Juma, Kibwana Shomari Mwamnyeto, Bakari, lakini yupo Baka, yupo Bangala Moloko, Shuaboy, Mzize Mudathir Yahaya pamoja na Msonda. Na mfumo ambao kocha ataingia nao katika kikosi hichi cha leo ni mfumo wa 4-4-2, ndio ambao wameweza kuingia nao katika kikosi hiki cha Young Africans. Lakini katika kikosi cha timu ya Singida Big Stars namuona Haule, namuona Jean, namuona Yasini, yupo Pasco Wawa, yupo Karino, yupo Andrea, yupo Kagoma, yupo Kagere, lakini yupo Bruno Gomes da Rosa, lakini wao wameingia na mfumo wa 4-2-3 1.
Hichi ndicho kikosi ambacho gazeti la Mwanaspoti limeweza kukitabiri huenda kikaweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Singida Big Stars akimkaribisha Young Africans kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mitaa Kariakoo, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 9:30 za jioni kunako uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Tukiachana na gazeti na habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti, habari nyingine kutoka kwa gazeti hili inasema Simba Sport Club ipewe maua yake yaweke rekodi kubwa barani Afrika. Timu ambazo ziliweza kuifunga hapa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, nazungumzia timu ambazo Simba iliweza kuzifunga basi zimeweza kutinga kunako hatua ya fainali. Nazungumzia timu ya Wydad ambayo imeweza kumtoa Mamelodi Sundowns kutokea kule Afrika Kusini na moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua ya fainali akikaribishwa na Al Ahly ya kule nchini Misri. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Nabi ni bonge la kocha, Nabi ni bonge la kocha, Simba Yanga mwendo wa noti. Simba Yanga ni mwendo wa noti. Kunako ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chama Aziz Ki, kazi ipo. Chama Aziz Ki, kazi ipo. Master Ihefu mtegoni tena. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ratiba ya Premier League leo hii Jumapili, West Ham atakutana na Leeds majira ya saa 9:30 alasiri, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, wao kikwambia mwanga wa jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sports Club Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Yanga Sports Club Singida Big Stars hapatoshi FA Cup, makocha watishana, haitakuwa mechi rahisi kwa sababu hizi hapa. Kunako ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga za tawala tuzo za TFF. Simba na Yanga za tawala tuzo za TFF. Ten Hag Rashford haondoki United. Kunako ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Singida Big Stars katika mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Na habari hii inasema hivi ndivyo Yanga Sports Club inavyozidi kuingarisha Tanzania kimataifa. Namuona hapa Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, lakini pia yupo Jesus Moloko, Yesu wa Kongo, pasipo kumsahau Kennedy Musonda hapa pamoja na Joyce Lomalisa. Na habari nyingine kunako gazeti hili nasema Tottenham kumnunua mlinda mlango wa Chelsea Edouard Mendy. William Saliba ataja kuvutiwa na vilabu vitatu, aweka Arsenal njia panda. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga Sport, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mzamiru Yassin, lakini pia yupo kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Mzamiru Yassin kuwania tuzo ya mchezaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara. Mzamiru Yassin kuwania tuzo ya mchezaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara. Jay-Z na Beyonce wamnunua nyumba za gharama zaidi duniani. Jay-Z na Beyonce wanunua nyumba za gharama zaidi duniani. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbrazili asusiwa faili la usajili kunako kikosi cha Simba Sport Club. Mbrazili ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba asusiwa faili la usajili kunako kikosi hicho Cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Yanga Singida za kamiana FA, Yanga Singida za kamiana kombe la FA. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari Leo linaandika nyota wa Yanga na Simba watawala tuzo za TFF. Nyota wa Yanga na Simba watawala tuzo za TFF. Wydad Al Ahly fainali Mamelodi ya kwama. Wydad Al Ahly fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Mamelodi wa kwama ni mara baada ya kuweza kutolewa hapo jana katika mechi ambayo iliweza kutamatika kwa timu zote mbili kufungana goli 2-2, na Wydad akaweza kunufaika kwa lile goli la ugenini. Na nikiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti hili nasema Nandy aachia video ya Falling, Nandy aachia video ya Falling. Kachero JR mdoe ulingoni Mei 27. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa na ikionyesha Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeweza kuzinduliwa rasmi hapo jana huko katika makao makuu ya nchi, nazungumzia Dodoma, na habari hii inasema yametimia ndoto iliyodumu kwa miaka takriban 50 ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, makao makuu kuhamia Dodoma imetimia kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuzindua Ikulu ya Chamwino kwa kishindo. Kunako ukurasa 4, ukurasa 5 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikwete afunguka jinsi ambavyo wameweza kuipambania mpaka ikulu hiyo ikaweza kutimia na lengo ambalo liliweza kuanzishwa na Mwalimu Kambarage Nyerere liliweza kudumu na wakaweza kulitimiza. Mnamo mwaka 1973 ndipo ambako wazo la kuweza kujenga ikulu kunako makao makuu ya nchi lilipoanzishwa na Mwalimu hayati baba wa taifa Kambarage Nyerere. Kunako ukurasa 4 na ukurasa 5 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amepanda mti wa kumbukumbu kunako viunga vya ikulu mpya ya Magogoni huko mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti la Mwananchi nasema Mbowe atoa sharti la kujiunga na Chadema, Lissu alilia stahiki zake. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Papa uso kwa uso na maaskofu Tanzania, Papa uso kwa uso na maaskofu Tanzania. Ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika East Africa Community kumpigania Tulia urais wa IPU. East Africa Community kumpigania Tulia urais wa IPU. Ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema njozi yatimia, ni serikali kuhamia rasmi Dodoma, Ikulu yazinduliwa, JK yasema historia imeandikwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika IGP Wambura waagiza askari 19 washtakiwe. IGP Wambura aagiza askari 19 washtakiwe. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Inspector General IGP Camillus Wambura ameweza kuagiza askari 8 wasipewe vyeo vya kijeshi, huku akiamuru askari wengine 19 walioachishwa mafunzo. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamiliki wa baa hoteli wamkatisha RC Makalla, wamiliki wa baa hoteli wamtikisa RC Makalla. Ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wazazi wasimulia machungu kuondolewa kwa toto afya kadi. Wazazi wasimulia machungu kuondolewa kwa toto afya kadi. Kunako ukurasa 22 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini katika gazeti hili la Nipashe kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo waziri mkuu, yuko Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, lakini pia yupo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, namuona makamu wa rais Dr. Mipango, lakini pia wapo viongozi wengine hapa katika uzinduzi wa jengo la Ikulu hapo jana huko makao makuu ya nchi. Habari hii imeweza kuandikwa kutoka ukurasa wa 2 na ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari picha ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha ambayo imeweza kuandikwa takribani magazeti yote leo ikionyesha jengo jipya la Ikulu ya Dodoma ambayo imeweza kuzinduliwa hapo jana, na habari hii inasema sasa ni Dodoma, Rais Samia azindua Ikulu mpya Chamwino, marais wastaafu wampongeza na kutaja dhamira ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jiji la Dodoma lapandishwa hadhi, Dar es Salaam kupokea wageni. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa kilomita 1380 reli ya SGR unaendelea kutekelezwa. Vipande kutoka Makutopora Tabora, Isaka Mwanza na Tabora Kigoma, wakandarasi wapo site. Ndani ya miaka miwili ya Rais Samia miradi yote kutekelezwa kwa ufanisi na kasi. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika serikali yaahidi kuunganisha wilaya na mikoa yote nchi kwa lami. Majaliwa, nishati safi ya kupikia ni moja ya vipaumbele vya nchi. Kunako ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapa ikionyesha jengo la Ikulu ambalo limeweza kuzinduliwa hapo jana huko katika makao makuu ya nchi Dodoma, na habari hii inasema historia ya dhahabu Ikulu ya Chamwino, historia ya dhahabu Ikulu ya Chamwino. Rais Samia ashiriki katika uzinduzi wa Ikulu ya Dodoma, asema Dar itabaki kuwa jiji la biashara, amkumbuka JPM kukuhamisha serikali Dodoma. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango asema ni lulu ya nchi, JK ndiye kete ya Chamwino kuwa Ikulu. Ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuangazia gazeti la Wamachinga, wao kikwambia sauti ya mnyonge, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha jengo la Ikulu ambalo limeweza kuzinduliwa hapo jana huko Dodoma, na habari hii inasema historia imeandikwa, ni uzinduzi wa Ikulu mpya Chamwino Dodoma. Rais Samia apongeza jitihada za hayati Magufuli. Kikwete asema ni dhamira ya baba wa taifa imehitimishwa. Kunako ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR haipimiki. Ndani ya miaka miwili ya Rais Samia, ujenzi wa SGR umezidi kushika kasi. Dhima ya juhudi za kujenga miundombinu bora yazidi kupamba moto.
Reli ya kisasa itaunganisha barabara za ndani Dar Mtwara, lakini Tanga na vituo vya biashara vilivyo nchini. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia awapongeza vijana wa JKT kwa uzalendo ujenzi wa Ikulu ya Dodoma. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania, wao kikwambia uzalendo kwanza. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia yupo na mke wa hayati baba wa taifa, namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika uzinduzi wa jengo mpya la Ikulu hapo jana huko katika makao makuu ya nchi Dodoma. Na habari hii inasema Chamwino Ikulu kubwa zaidi duniani. Chamwino yavunja rekodi, ni ikulu kubwa zaidi duniani imejengwa kwa nguvu za Watanzania. Ukurasa 5 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lushoto hadi Buckingham Place, Lushoto hadi Buckingham Place. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakata la watoto njiti Tabora mapya yaibuka. Sakata la watoto njiti Tabora mapya yaibuka. Ni wale watoto wawili ambao waliweza kupelekwa katika kituo cha afya ili waweze kupatiwa tibabu mara baada ya afya zao kutokuwa salama, lakini cha ajabu waliweza kuondoka hospitalini hapo wakiwa wameondolewa baadhi ya viungo na wakapewa watoto wakiwa wameweza kufariki. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yajipanga kwa nishati safi ya kupikia. Serikali yajipanga kwa nishati safi ya kupikia. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika kaa tayari kuweza kusikiliza bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambao itasomwa bungeni. Na tukiachana gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari nyingine kutoka magazeti, na nikukumbushe kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri na kuweza kupewa nafasi hapa hapa katika channel hii. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza, tafadhali support yako ni muhimu sana kuweza kutoa support. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini unayo nafasi ya kuweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, lakini pia TikTok tunatumia jina la Sanga TV. Huko nako tunaweka taarifa zetu masaa 24 utazipata pasipo kupitwa taarifa zote za kimichezo, lakini pia siasa, burudani, huko nako utazipata pasipo kukawia, pasipo kuchelewa. Taarifa zote tunaziweka katika mitandao yetu ya kijamii. Asante na kwaheri, nikutakie kazi njema na usikivu mwema.
Ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.